Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baadhi ya mikoa ikiwemo Dodoma na wilaya zake zote, Manyara, Singida na baadhi ya mikoa hapa nchini inakabiliwa na tatizo kubwa la chakula. Baadhi ya wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye wilaya na mikoa inawezekana hawatoi taarifa sahihi kwa woga, kutokana na pengine kutoelewa vizuri kauli ya Mheshimiwa Rais. Je, serikali iko tayari sasa pengine kuunda tume au kamati maalum ifanye utafiti, ije na data zinazoonyesha upungufu gani wa chakula katika maeneo haya, ili wananchi hao wapelekewe chakula lao cha bei nafuu, kwa sababu hali si shwari?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Juma Mkamia, mbunge wa Chemba, kama ifuatavyo. Jambo hili limekuwa likizungumzwa hapa mara kadhaa na waheshimiwa wabunge wakieleza hali ya chakula kwenye maeneo yao. Upungufu wa chakula upo kwa baadhi ya wilaya na maeneo kadhaa, na hii ulitokana na tatizo la hali ya hewa, kwamba yako maeneo mwa msimu uliopita hatukupata mvua za kutosha. Jambo hili linapotokea kule kwenye ngazi hiyo, tunao viongozi na tumeweka utaratibu kama serikali wa viongozi walio kwenye maeneo hayo kuratibu shughuli zote ikiwemo na haya yanayotokea na kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na kusababisha kuwa na upungufu wa chakula. Sisi serikali tunacho chombo kinachonunua chakula, vyakula na vinahifadhiwa NFRA. Na NFRA inaponunua pale ni kwa ajili ya maeneo ambayo hayana chakula kuyapelekea na kuweza kurudisha zile fedha ili ziendelee kununua, ile benki ile bado iwepo, iendelee kuwepo. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni viongozi wa maeneo hayo wakiwemo wakuu wa wilaya kuandika wao wenyewe kuonyesha kwamba eneo lao lina upungufu wa chakula na mahitaji ni kiasi fulani, ili sasa Wizara ya Kilimo inapoandikiwa taarifa hiyo itaratibu vizuri utaratibu wa namna ya kuona namna kuwafikishia chakula, lakini kwa kwenda kuwauzia ili tupate fedha tena kununua chakula kingine ili benki yetu ya chakula iendelee kuwepo. Jambo hili limeshafafanuliwa sana Waziri wa Kilimo, lakini hofu ambayo Mheshimiwa mbunge anayo ya kwamba labda Mheshimiwa Rais aliagiza ni pale ambako hali ya hewa ni mzuri, kila mmoja ana nafasi ya kwenda kulima au kufanya kazi, alafu kunakuwa na chakula, hakuna chakula. Hapo sasa maelekezo yale ndio yanachukua nafasi yake, kwamba viongozi walio kwenye maeneo hayo ni wanao wajibu wa kusimamia, kila mmoja anafanya kazi na pamoja na kulima mazao ya chakula na biashara ili waweze kujipatia tija. Inapofikia kipindi kama hiki, kila mmoja anakuwa na akiba yake. Lakini inapotokea kama kuna hali ya hewa imekuwa mbaya, mkuu wa wilaya akieleza atakuwa anaeleweka, kwa sababu pia baada ya kutoa taarifa hiyo, timu ya Wizara ya Kilimo itakwenda kuona hali halisi na kuweza kuzungumza nao, kuzungumza na ile mamlaka ili iweze kupata kupelekewa chakula cha bei nafuu. Lakini pia nitoe wito kwa wafanyabiashara wetu nchini Tanzania. Maeneo yote haya na hali ya hewa tofauti. Yako maeneo yalipata mvua nyingi na wamezalisha chakula cha kutosha. Yako maeneo hakuna mvua na hakuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo ni jukumu la wafanyabiashara wetu kutumia fursa hiyo kufanya biashara, kuhamisha chakula kutoka eneo ambalo lina chakula cha kutosha na kupeleka mahali ambako hakuna chakula ili waweze kujipatia pia uchumi. Kwa hiyo ni muhimu pia hata wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kwenye maeneo yao wanapoona jambo hili wakutana wafanyabiashara, wawashawishi kwenda kuchukua chakula eneo ambalo hakuna chakula, walete hapo ili kustabilize shughuli za maeneo ya soko kuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo bado umuhimu wa mkuu wa wilaya kwenye wilaya yako kuiandikia Wizara ya Kilimo kueleza mazingira hayo, na kwa utaratibu wa Wizara ya Kilimo unaweza kwenda kwenye wilaya hiyo kwenda kujionea na kujiridhisha hiyo takwimu iliyotolewa, halafu waruhusu sasa chombo chetu kupeleka mahindi kwa kuuza ili wananchi waweze kupata fursa ya kununua. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Sekta ya elimu na afya zina upungufu mkubwa sana wa watumishi, na hii imechangiwa haswa katika sekta ya afya kutokana na ujenzi wa hospitali za wilaya 69, lakini pia ujenzi wa vituo vya afya 350 na mazahanati karibia kila kijiji nchi nzima. Sasa ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba tunapata watumishi wa kutosha kwenda kuwahudumia Watanzania ili ile dhana nzima ya kupeleka huduma kwa wananchi iweze kutimia? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba sekta hizi mbili ya elimu na afya zina mahitaji makubwa ya watumishi, kwa sababu pia tumepeleka maeneo ya utoaji huduma zake mpaka ngazi ya vitongoji. Lakini pia ukweli mwingine ni kwamba wote ni mashahidi namna ambavyo tumefanya maboresho kama sera yetu inavyohitaji, kwamba kwenye sekta afya sera yetu inasema kila kijiji kuwe na zahanati na angalau kila kata kuwe na kituo cha afya na kila wilaya kuwe na hospitali ya wilaya. Kazi ambayo sasa inafanywa ya ujenzi wa zahanati kupitia wanakijiji wenyewe na halmashauri zao, vituo vya afya kwa mpango wa ofisi ya Rais TAMISEMI wa ujenzi mzuri mkubwa unaoendelea sasa wa vituo vya afya vyenye mahitaji makubwa ya madaktari. Hivyo hivyo kwenye sekta ya elimu, kwa mujibu wa sera yetu kwenye sekta ya elimu tunapeleka huduma ya elimu mpaka kwenye vijiji kwa kujenga shule za msingi, na kwenye vitongoji vikubwa tuna zile shule zinaitwa shule bebeshi, satellite schools, ambazo pia zinatakiwa kuzijengwe kuwarahisishia watoto kusafiri kwa umbali mfupi. Maeneo yote haya yanahitaji wataalamu, walimu na waganga upande wa afya. Nini serikali inafanya ni kuongeza watumishi kadiri tunavyoongeza miundombinu. Na watumishi hawa ni pamoja na vifaa vyake. Upande wa watumishi, serikali imeanza kutoa vibali vya ajira kwa sekta hizi mbili za afya, elimu, na sasa tumeenda pia hata kwenye kilimo kwa kupata maafisa ugani kwenda vijijini kusaidia wakulima kulima vizuri kwa vigezo. Upande wa elimu tumeshaajiri kuanzia mwaka 2016 na mwaka jana tumeajiri kwa mara ya mwisho walimu 6,000, na sasa tuna kibali ambacho kitatoka hivi karibuni cha walimu 16,000 kwa upande wa sekondari na msingi. Kwa hiyo tunaamini kwenye sekta ya elimu, baada ya ajira hii tutakuwa tumeshapeleka, tutapunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa walimu kwenye shule za msingi. Hivyo hivyo kwenye sekta ya afya, huku ambao tunajenga vituo vya afya vingi, hospitali za wilaya, lakini pia na hospitali za rufaa za mikoa zote hizi na za kanda. Kote lazima tuhakikishe kwamba tunapeleka wataalamu ili waweze kuhudumia Watanzania maeneo hayo. Kwa hiyo mkakati wetu ni kutoa vibali kadiri wizara zinavyotoa taarifa na mahitaji yake, na kadiri ambavyo tuna uwezo wa kifedha tunatoa ajira hizo, tunaendelea nazo. Kwa hiyo nataka niwasihi Watanzania, mkakati wetu wa kujenga miundombinu hautaishia hapo. Tutakwenda pia na kuleta wataalamu kwa kuajiri. Kwa hiyo wasomi wetu walioko vyuoni na wale ambao wako nje wanasubiri ajira, tunayo matumaini tukitoa vibali watapata matangazo, wajitokeze na kila mmoja akubali kupelekwa kwenye kituo anakopelekwa ili aweze kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, utoaji wa vibali utaendelea na tutapeleka watumishi wa afya mpaka wilayani Lushoto, na tutahakikisha unapeleka mpaka Mlalo kwenye vijiji vyetu na kwenye kata zako ili kuwa na watumishi watakaoweza kusaidia na wananchi katika kutoa huduma hii. Asante sana Mheshimiwa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tarehe 24 mwezi huu wa 11 kutakuwa na uchaguzi kwenye ngazi ya serikali za mitaa. Uchaguzi huu ulisharatibiwa na uratibu wake ulianza kutoka kwenye kutengeneza kanuni za uchaguzi wenyewe, lakini pia kulikuwa na maandalizi ya kujiandikisha, kuchukua fomu, kurudisha, na muda umeshapita. Kinachongojwa sasa ni tarehe 17 kuanza kampeni za wale wagombea, ili kila mmoja akaeleze nia na namna atakavyoweza kushirikiana na wananchi katika kuongoza kwenye nafasi aliyoiomba. Baada ya hapo sasa, Tarehe 24 Watanzania wote watatumia fursa yao na demokrasia yao kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka. Sasa kwa utaratibu huu ambao pia unaongozwa na sheria, kanuni na taratibu, tunaamini kila mmoja atapata haki yake ya msingi. Muhimu ni kuzingatia hizo kanuni, sheria na taratibu ili uweze kukamilisha azima yako ya kumchagua kiongozi ambayo unamtaka kwenye eneo ambalo ulipo, mahali ambapo ulipo, kama ni kitongoji au kijiji. Na nitoe wito kwa Watanzania kutumia fursa hii. Kwanza, kipindi ambacho kinakuja, watu waende kusikiliza sera za wagombea hao na nia thabiti ya kuwaletea maendeleo kwenye maeneo yao, na kila Mtanzania apate nafasi ya kumchagua kiongozi ambaye anamtaka. Kwa hiyo kwa utaratibu huu na kwa namna ambavyo Mheshimiwa mbunge amekuwa na hofu hiyo, kwa kila mmoja atapata haki yake, kwa sababu maelekezo yote yako sahihi na kila mmoja sasa ni fursa yake yeye mwenyewe kwenda kufanya maamuzi ya kumchagua kiongozi. Asante sana Mheshimiwa Spika.